Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Ya kikao cha kamati tendaji ya kitaifa inayosimamia utekelezaji wa shughuli za VVU, UKIMWI na magonjwa sugu yasiyoambukizwa mahali pa kazi. Kikao hiki ni cha siku mbili na lengo kubwa la kikao hiki ni kubadilishana taarifa, kutathmini hali halisi ya utekelezaji wa afua za UKIMWI mahali pa kazi na pamoja kubuni mikakati ambayo itawezesha taasisi za umma kutekeleza shughuli za UKIMWI mahali pa kazi kama ambavyo inavyokusudiwa. Tunafahamu kwamba taasisi yoyote, jambo kubwa la msingi ni afya ya watumishi wake, sababu wao ndio nguvu kazi ambayo inawezesha shughuli za serikali na utumishi wa umma kufanyika. Na wadau wakubwa au wajumbe wa kamati hii ni pamoja na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS, Ofisi ya Waziri Mkuu, TAMISEMI, Chuo cha Utumishi wa Umma, lakini vile vile wajumbe wengine ni pamoja na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Bima ya Afya, Tume ya Utumishi wa Umma na Taasisi ya Chakula na Lishe. Wajumbe hawa wote ni wajumbe wa kamati hii tendaji kwa sababu maalum. Kwa namna moja au nyingine, unakuta mwingine ana shughuli zile ambazo ni za ufuatiliaji, ukaguzi, kwa mfano Tume ya Utumishi wa Umma, lakini tunafahamu watu wa bima ya afya nao ni wadau wakubwa katika utekelezaji wa shughuli hizi, lakini tuna watu kama TAMISEMI, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao wao kwa kiasi kubwa na watu mpaka kufikia kule kwenye level ya chini kabisa kwenye ngazi ya jamii. Lakini pia tuna watu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na watu wenye ulemavu, lakini pia tuna chuo ambacho kipo chini ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma, Chuo cha Utumishi wa Umma, ambao wao nao huwa wanaendesha mafunzo kwa watumishi. Kwa hiyo wajumbe wote wa kamati hii pamoja na huyu mtu wa Taasisi ya Chakula na Lishe ni wajumbe muhimu katika utekelezaji wa afua za UKIMWI mahali pa kazi. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kupitia kitengo cha anuwai za jamii ni wajumbe na ndio mwenyekiti wa kamati hii tendaji, kwa sababu moja ya jukumu la Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ni kusimamia masuala ya anuwai za jamii katika utekelezaji wa masuala ya anuwai za jamii katika utumishi wa umma. Kwa hiyo kwa kupitia Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ipo miongozo ambayo inatolewa ambayo inaeleza usimamizi na uratibu wa masuala ya UKIMWI mahali pa kazi, ikiwemo mwongozo ambao ulitolewa mwaka 2014, mwongozo wa udhibiti wa UKIMWI mahali pa kazi, UKIMWI na MSY mahali pa kazi wa mwaka 2014, lakini vile vile utumishi ulitoa waraka kuelekeza waajiri ni namna gani wanapaswa kutoa huduma kwa watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI. Kwa ni nyaraka mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa, na ndio maana tunaona Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na yeye ni mjumbe katika kamati hii tendaji.
Jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba UKIMWI mahali pa kazi kwenye sekta ya umma unazingatiwa. Nafanya kazi kwa karibu sana na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Kuna waraka namba 2 wa mwaka 2006 ambao ulikuwa umeagiza waajiri wazingatie masuala ya UKIMWI mahali pa kazi. Waraka huu ulikuja ukaonekana kwamba unahitaji marekebisho na maboresho, ambapo mwaka 2014 kuna mabadiliko yalifanyika katika waraka husika na mwongozo wake. Hivi sasa hivi waraka huo umejumuisha na magonjwa sugu yasiyoambukiza baada ya kudhihirika kwamba zaidi ya 60% ya watumishi tuko katika hatari ya kupata magonjwa sugu yasiyoambukiza. Na pia imeainisha kiwango cha fedha ambao mwajiri anapaswa kumpatia mwajiriwa endapo atathibitika kuwa anaishi na virusi vya UKIMWI na kujiweka wazi kwa mwajiri. Sasa hivi imeainishwa ni kwamba mwajiri ni jukumu lake kuhakikisha anampatia mtumishi aliyekuwa anaishi na virusi vya UKIMWI aliyojiweka wazi kati ya shilingi 50,000 mpaka 100,000 kwa mwezi, inategemea na uwezo wa mwajiri husika. Mhimili mkuu wa masuala ya UKIMWI mahali pa kazi ni idara au kurugenzi ya utawala na rasilimali watu. Hatuna budi kuhakikisha kamati hizi zinafanya kazi ili kuweza kuhakikisha jamii, watumishi kwa ujumla wanakuwa na uwezo Na kutokana na kupewa elimu ya kutosha ili waweze kuepukana na magonjwa sugu yasiyoambukiza na maambukizi mapya ya virusi wa ukimwi. Kuna mtazamo wa ulimwengu uliopo sasa hivi kwenye upande wa mwitikio wa masuala ya virusi wa ukimwi na ukimwi ni kwamba imedhihirika mtu anaishi na virusi wa ukimwi ambaye ameshaanzishiwa dawa, anavyozidi kuwa kwenye dawa za kufubaza makali ya virusi wa ukimwi, uwezo wake wa kuambukiza unazidi kuwa mdogo. Kwa hiyo hali hiyo imeletea kwamba sasa hivi mtu anagundulika kuwa anaishi na virusi wa ukimwi inamlazimu aanzishiwe dawa mara moja, na sio kama hapo awali ilikuwa inabidi apimwe kiwango cha kinga na aanzishiwe endapo kinga imefikia kiwango fulani.
Kama tunavyofahamu kama Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma inashughulika kuandaa miongozo na waraka ili kuhakikisha kwamba shughuli mbalimbali zinatekelezwa. Sasa katika kitengo chetu tumeandaa waraka wa virusi vya ukimwi, ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukizwa mahali pa kazi, waraka namba 2 ambao umetolewa mwaka 2014, na pia kuna mwongozo wa kudhibiti virusi vya ukimwi na ukimwi na magonjwa sugu yasiyoambukiza mahali pa kazi katika utumishi wa umma. Tulifuatilia utekelezaji wa mwongozo na waraka huo katika mikoa minne katika kipindi cha mwaka jana. Mikoa hiyo ni mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Dar es Salaam. Na pia tuliweza kupita katika halmashauri mbili mbili katika kila mkoa. Na wakati tunaenda huko tulikuwa tunaangalia, je, kamati zipo, zimeundwa na zinafanya kazi? Na katika kupita kwetu tumeweza kubaini kwamba kuna maeneo ambazo kamati zimeshaundwa lakini hawajakaa vikao. Kuna maeneo kamati zimeundwa na kazi wanafanya kwa maana kwamba vikao vimekaa. Na kuna maeneo mengine wamekaa vikao na mpaka upimaji wameufanya kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo nilikuwa nawasilisha taarifa hiyo kwa wajumbe wa kamati ya kitaifa. Lakini si hivyo tu, katika kufanya huo ufuatiliaji pia tumebaini changamoto. Kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimejitokeza. Changamoto mojawapo ni kwamba baadhi ya waratibu katika yale maeneo walikuwa hawajui kama mwongozo upo. Wao walikuwa wanajua waraka tu.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi